Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kabla hatujaanza kitabu chetu cha Al-Urjuzatul Mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariya, katika masala iliyopita, katika darasa iliyopita tuligusia kidogo kuhusiana na mambo ambayo yanafungamana na harusi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Tumetaka tuelezee kidogo na turekebishe pale ambapo palikosewa. Wakati tunaelezea tulisema kwamba Aqil tumuita Aqil ibn Abbas, yani as-sahih kwamba ni Aqil ibn Abi Talib, ni ndugu yake na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Lakini uthibiti kwamba Aqil ibn Abi Talib kwamba kipindi Ali ibn Abi Talib anaoa kwamba yeye alikuwepo ni jambo ambalo linahitaji bahthi, kwa sababu Aqil yeye alihama kutoka Makka kuelekea Madina mwaka wa 8, na harusi ya Ali ibn Abi Talib ilikuwa mwaka wa 2 Hijiria. Sasa ukielezea kwamba Ali wakati anapeleka posa ya kumuoa Fatima alikuwa na Aqil, inahitaji kwamba jambo hilo litadavuliwe vizuri, kwa sababu huyu amehama mwaka wa 8 na ndoa ya Ali na Fatima ilikuwa mwaka wa 2. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni namna tulivyoelezea kwamba Jalala alivyoelezea ile harusi ya Ali ibn Abi Talib, namna ilivyokuwa. Ilikuwa inafahamika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atamuozesha Fatima kwa Ali ibn Abi Talib. Hilo masahaba walikuwa wanalijua wote. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanafahamu, yani mimbabi aula Abu Bakr ambaye alikuwa mara nyingi anazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka milango yote ikifungwa ya msikiti, Mtume anawaambia wabakishe mlango wa Abu Bakar. Anasema kwamba milango yote ifungwe illa khawkhata Abi Bakri, isipokuwa mlango wa Abu Bakri, kwa sababu Abu Bakari alikuwa anakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika samar, wanazungumza mambo yanayohusiana na Uislamu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka, kama alivyoelezea baadhi ya ahli ilmi, Mtume alitaka kwamba Abu Bakri akiwa anahitaji azungumze na Mtume basi aweze kumfikia kwa haraka sana. Ndio maana akaamuru milango yote ifungwe isipokuwa mlango wa Abu Bakri ndio usifungwe pale msikitini. Sasa vile alivyoelezea Jalala tofauti pia na walivyoelezea Mashia. Kuna mshia mmoja anaitwa Al-Majlisi, ana kitabu Biharul Anwar, anawatukana sana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, lakini alipolinukuu hili la ndoa ya Ali hakulinukuu kama alivyolinukuu Jalala kwamba Abubakar alienda akanyimwa, Mtume akamwambia Fatima ni mdogo. Sasa kwani udogo ni sababu ya mtu kutoelewa? Kwa sababu Mtume mwenyewe kamuoa Aisha hali ya kuwa ni mdogo, ana miaka 6. Sasa kuna tatizo gani Mtume kumuozesha Fatima hali ya kuwa ni mdogo? Sisi tumeelewana hapo? Bali Fatima alikuwa ni mkubwa, na kama tumesoma katika zile riwaya nyuma huko tumekuta kwamba Fatima imma alikuwa na mzidi Umm Kulthum au Ruqayya. Naam. Sasa hizi ni baadhi ya akwali za ahlul ilmi, kwa maana ni jambo lilikuwa linafahamika kwamba Ali ibn Abi Talib ataozeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam Fatima. Sasa Al-Majlisi alivyoelezea akalielezea hivi, na hii hajanukuu mwenyewe, yani kwa maana ameelezea Al-Majlisi katika Biharul Anwar na At-Tusi katika Al-Amal. Wanasema wao, qala Ali, amesema Ali, atani Abu Bakr wa Umar, amenijia Abu Bakr na Umar. Yani Ali anaelezea harusi yake, lakini kwa mujibu wa vitabu vya Mashia, kwa mujibu wa Ahlus Sunnah wal Jamaa tumeelezea ile hadithi katika Sahih Bukhari, lakini hapa tuangalie namna Mashia nao walivyonukuu. Anasema Ali kwamba alinijia Abu Bakr na Umar, faqala, wakanambia, law ataita Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fadhakarta lahu Fatima, lau kama ungemwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama ukamtajia Fatima. Tayib. Sasa wakamwambia kwamba lau kama ungemwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam ukamkumbusha ukamtajia kuhusu Fatima, kwa sababu ni jambo ambalo alikuwa analifahamu kwamba Mtume ameweka ahadi kwamba atamuozesha Ali Fatima. Waqala aidan, na amesema tena Ali radhiyallahu anhu, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alinambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, intaliq alana fabi' dir'aka wa atini bithamanihi, nenda sasa hivi ukauze hii dirii yako, yani ni nguo za vita, nenda kaziuze na niletee thamani yake, yani kwa maana hayo ndo mahali. Hatta wahi alaka, ili nikuandalie wewe, walibnati Fatima, na mwanangu Fatima, ma yuslihukuma, nikuandalieni mambo ambayo yatakufaeni katika maisha yenu ya ndoa. Qala Ali, Ali akasema, fantalaqtu wa bi'tuhu, nikaondoka nikaiuza bi 400 dirham sud hijriya min Uthman ibn Affan, nikaenda nikaiuza nini? Nikaiuza hizi dir'i, nikaiuza dir'i, nguo zile za vita, nikamuuzia Uthmani kwa dirham 400, kwa dirham 400. Falamma qabadtu ad-dirhama au ad-darahima minhu, nilipokuwa nishashika zile pesa zile darahim ile thamani, wa qabada ad-dir'a minni, na Uthmani akawa shachukua ile dir'a ile nguo kutoka kwangu. Qala Uthman, Uthmani akasema, alastu aula bid-dir'i minka, hivi mimi si ni bora kuichukua hii dir'i, hii nguo, kama ni bora kuichukua hii nguo? Wa anta aula bidarahim minni, na wewe ni bora kuchukua hizi pesa hizi darahim. Faqultu bala, nikasema naam. Qala Uthman, Uthman akasema, fa inna ad-dir'a hadiyatun minni ilaik, hakika hizi nguo ni hadia nakupa.
Nakupa hizi nguo za vita, baki nazo. Yani na maana huyu kaja kuuza, kamuuzia, kachukua thamani na kila alichokiuza karejeshewa. Fa akhadtu ad-dir'a wad-darahima, nikachukua ile dir'a, zile nguo nikazichukua, lakini pia nikachukua zile darahim, zile pesa, zile thamani. Wa aqbaltu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nikaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fatarahtu ad-dir'a wad-darahim, Mtume nikamtupia zile dir'a na darahim, zile pesa nikaziweka mbele ya Mtume, na zile nguo nikaziweka mbele ya Mtume. Baina yadayhi alayhi salatu wassalam. Wa akhbartuhu bima kana min amri Uthman, na nikamkhabarisha kwa yale yaliyokuwa katika jambo la Uthmani, kwamba Uthmani amefanya hivi, amefanya kadha, tumeuziana, amenipa pesa, yani zile darahim, lakini pia kanirejeshea kile nilichomuuzia nguo. Fadaa lahu bikhair, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Uthmani khairi. Wa qabada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabdatan min ad-darahim, Mtume akawa ameshika kushika katika hizi darahim. Wadaa bi Abi Bakrin fadafa'aha ilayhi, Mtume akawa amemuita Abu Bakri, akashika zile pesa zile darahim akampa Abu Bakr. Wa qala ya Aba Bakri, akasema ewe Abu Bakri, ishtari bihadhihi darahim libnati ma yuslih laha fi baitiha, nenda kanunue kwa ajili ya mwanangu Fatima yale ambayo yanamfaa nyumbani kwake. Yani hajamjua kwamba nenda kanunue kitanda, kanunue godoro, nunua hiki, nunua sukari, mchele. Wewe Abu Bakar unajua yale ambayo mwanangu anayahitajia. Na hii inaonyesha kwamba Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa na ukaribu sana na Mtume, lakini pia alikuwa na ukaribu sana na familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu haiwezekani ukawa unamwezesha binti yako au mna shughuli kama harusi, aingie mtu ambaye ni wa mbali kabisa, awe ni miongoni mwa watu ambao wanaiandaa ile harusi. La shaka kwamba akiwa ni wa mbali atakuwa ni wa karibu ndani ya familia kama alivyokuwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Hii riwaya inapatikana katika Kashful Ghumma, ni juzuu ya kwanza ukurasa wa 369, na katika Biharul Anwar mjallad wa 43 ukurasa wa 130. Qala Anas, anasema Anas radhiyallahu anhu, qala Anas, anasema Anas radhiyallahu anhu, qala li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliniambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, intaliq fad'u li Aba Bakri wa Umara wa Uthmana wa Aliyan wa Talha wa Zubair wa bi'adadihim min al-ansar. Mtume aliniambia mimi, yani kwa sababu Anas alikuwa ni mtumishi wa Mtume, alimtumikia Mtume kwa muda wa miaka 10. Sasa Mtume anamtuma Anas, anasema nenda kaniitia Abu Bakri na Umar na Uthman na Ali na Talha na Zubair na idadi katika watu wa Ansar, watu wa Madina. Qal, anasema Anas, fantalaqtu fada'awtuhum lahu, nikaondoka nikamuitia Mtume sallallahu alaihi wasallam hao alionambia niwaite, wakaja. Falamma akhadhu majalisahum, waliposhika kila mmoja nafasi yake, yani kila mmoja akakaa kwenye nafasi ambayo alikaa. Qal, Mtume akasema, inni ushhidukum, mimi nakushuhudisheni, anni qad zawwajtu Fatima min Ali, kwamba mimi nimemwozesha Fatima kwa Ali, ala 400 mithqali min fidda, kwa mithqali 400 ambazo zinatokana na fidda. Akawa amemwozesha. Kwa hiyo ile pesa ile ile aliyoitoa Uthman ndio hiyo hiyo ambayo ilikuwa ni mahari ambayo mahali hayo Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alimuoa Fatima radhiyallahu ta'ala anha. Sasa hivi ndivyo ilivyokuwa harusi ya Ali ibn Abi Talib, lakini kwa mujibu wa vitabu vya Mashia ndivyo ilivyokuwa harusi yake. Ama yale aliyotaja Jalala, si akaenda Abu Bakari akanyimwa, akaenda Umar akanyimwa. Naam. Ama hii ya kwamba labda alienda Abu Bakari akanyimwa, akaenda Umar akanyimwa, akaenda Abdurrahman ibn Auf na wengineo, haya ni mambo ambayo hayakuthibiti, ni jambo ambalo ilikuwa linafahamika mbele ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Fatima ataolewa na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo huu ndio mukhtasar unaohusiana na harusi ya Ali ibn Abi Talib kwa mujibu vilivyotaja vitabu vya Ashia Ar-Rafidha. Naam, tunarudi katika sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Ibn Abi al-Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala katika beti ya 57, wa ghazwatu as-sawiq thumma Qarqara wal ghazwu fi thalithati al-mushtahira. Anasema wa ghazwatu as-sawiq, na vita iliyopiganwa, vita ya as-sawiq, vita iliyoitwa vita ya as-sawiq, thumma Qarqara, kisha vita ya Qarqara, wal ghazwu fi thalithati al-mushtahira, na vita mbalimbali fi thalithati, katika mwaka wa tatu Hijiria, al-mushtahira, ambayo imekuwa ni maarufu na mashuhuri, imekuwa ni mashuhuri kwamba katika mwaka wa tatu vita ilikuwa ni nyingi, ilikuwa ni vita mbalimbali. Anasema wa ghazwatu sawiq wa hiya anna Aba Sufyan, nayo ni kwamba Abu Sufyani lamma raja'a ma kufari Quraishi bil hazima, alipokuwa amerudi pamoja na makafiri wa Quraish bil hazima, kwa kupigwa kwa maana walipigwa, allati munnu biha fi ghazwat Badr, ile ambayo Waislamu walineemeshwa na kupewa katika vita ya Badri. Nadhara alla yaghsila ra'sahu bilma, Abu Sufyan alitoa nadhiri kwamba hatokiosha kichwa chake kwa maji hata yantakima, mpaka alipize kisasi, kwamba mimi sitooga na wala kichwa changu sito kiweka maji mpaka nihakikishe nimelipiza kisasi. Fatajahaza ma mi'atay faris, akajiandaa akiwa na wapanda farasi, wapiganaji wapanda farasi 200. Wajau ila almadina min jihati Najd, na wakaja Madina kutokea upande wa Najd. Hatta atau almadina min nahiyati sharqiyati lilmadina, mpaka wakawa wameingia Madina kwa upande wa mashariki ya Madina. Atau mantiqatan fiha alyahud, walipita katika eneo ambalo kuna Mayahudi. Yuqalu lahu al-Arid au al-Uraid, eneo hilo linaitwa al-Uraid. Wadi ma'rufun bihadha al-ism, ni bonde ambalo linajulikana kwa hili jina ila alana, mpaka sasa. Fi sharqi al-Madina, upande wa mashariki ya Madina. Fanazala inda Sallam ibn Mishkam min al-Yahud, wakawa wamewasili na kushukia kwa Salam ibn Mishkam miongoni mwa Mayahudi. Fasaqahu at'amah, Akampa maji, yani akamnywisha na akawa amemlisha. Naam. Wa batana lahu min khabari nnas, na akawa amemfichia kwa habari za watu, yani akamfichia akampa siri mbalimbali. Naona min khabari nnas. Falamma asbah, ilipokuwa asubuhi, kharraka fi aswarin min nakhlin fi Madina, akaenda akachoma miongoni mwa mashamba ya mitende ambayo ilikuwa Madina. Alienda katika yale mashamba ya mitende ya Madina, akawa amechoma. Naam, min nakhlin fil Madina wa qata'aha, na nyingine akaikata, ifsadan wa takhriban min babi al-intiqam, kwa lengo la kuharibu, kwa lengo la kuharibu haribu. Na hiyo ni katika mlango wa kulipiza kisasi. Wa qatala rajulan min al-ansar wa khalifa lahu, na akawa amemuua mtu katika Ansar, wa khalifa lahu, na akiwa na yule ambaye anaendana naye, yani kwa maana akamuua yule ambaye alikuwa khalifa lahu, ambaye alikuwa wamewekeana mkataba wa kunusuriana, ambaye walikuwa wamewekeana mkataba wa kunusuriana na kusaidiana na kutopigana. Huyu ni halifa lahu, ambaye waliwekeana viapo vya kunusuriana na kusaidiana. Fanadhara bihim an-nas, fanadhara bihim an-nas, watu wakawa sasa wametaka msaada kutokana na hawa na huyu Abu Sufyan. Wataalamu bi khabarihim, na wakawa wamejulishana na kupeana habari zao, yani habari za kina Abu Sufyan. Wamekatakata mitende, wamechoma mashamba ya mitende, wameua katika huyu Ansar, na wakamuua yule ambaye alikuwa ni ansari wake, yule alikuwa ni halifu wake. Fakharaja Rasul sallallahu alaihi wasallam fi talabi, hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka, naam, kwa lengo la kumtafuta Abu Sufyan, akatoka ili amtafute. Wastakhlafa ala almadina Aba Lubaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfanya khalifa wa Madina kuwa ni Abu Lubaba. Yani Mtume alipokuwa akitoka Madina anamwacha mtu fulani ambaye anakuwa anaongoza Uislamu kama amiri wao. Sasa kipindi hicho alimwacha Abu Lubaba. Falabalagha alayhi salatu wassalam qarqarat al-Qudri, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda mpaka akafika katika eneo la Qarqarat al-Qudri. Thumma nsarafa raji'an, kisha akarudi hali ya kuwa, kisha akaondoka hali ya kuwa ni mwenye kurudi. Waqad fatahu Abu Sufyan, hali ya kuwa amemkimbia Abu Sufyan, yani Abu Sufyan amemkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Abu Sufyan wa man ma'ah, alikuwa Abu Sufyan pamoja na wale aliokuwa nao. Wa hum fi tariq farin, na wao wakiwa njiani wanakimbia. Yulquna azwadahum, wanatupa vile vyakula vyao. Yulquna azwidatahum, yulquna azwidatahum, walikuwa wanatupa vyakula vyao ambavyo walikuwa wameviandaa na mizigo yao. Allati fiha sawiq, ambao ndani yake kulikuwa na as-sawiq. Na as-sawiq maana yake wa huwa al-qamh al-mat'un, nao ni ngano ambayo imetwangwa, al-mukhammas, ambayo tayari imeshakaushwa. Liyatakaffafu, walikuwa wanatupa ili waweze kupata wepesi. Waliyatamakkanu min alfirari min an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na ili waweze kumkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sahbihi alladhina kharaju fi talabihi, na masahaba zake ambao walitoka kwa lengo la kumtafuta. Hiyo ndivyo ilivyokuwa. Fawajada ashabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam aswadan, wakakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, au wakakuta masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mizigo mingi au vyakula vingi, alqaha almushrikun yatakhaffafuna minha, wamevitupa washirikina ili wapate ule wepesi, kwa sababu farasi kama imebeba mzigo ina maana itakuwa haiwezi kukimbia kama vile itakapokuwa mzigo ukiwa ni mdogo. Kwa wakaona watupe. Wa amatuha as-sawiq, na mizigo mingi au vitu vingi ambavyo walikuwa wametupa ilikuwa ni as-sawiq. Watumiyat ghazwata as-sawiq. Tokea hapo sasa hiyo vita ikaitwa ni ghazwatu as-sawiq. Na as-sawiq, ayuha al-ikhwa, as-sawiq ina maana mbili. As-sawiq ni ibara an ash-sha'ir al-mat'un, ni ibara ambayo yani ngano ambayo imetwangwa, yukhlat ma'a tamri wasamni, inakuwa inachanganywa na tende na vile vile samni. Kwa hivyo inachanganywa na ile tende. Sasa hii inakuwa inaitwa as-sawiq. Fayukalu wa yusamma haisan. Hii ambayo imechanganywa na tende na imechanganywa na samn inaitwa as-sawiq au inaitwa al-hais. Na mpaka sasa hivi Uarabuni inapatikana as-sawiq. Sheikh Hassan unaifahamu. Nyuma huko nyuma, siku za nyuma, ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inaletwa katika futari siku ya Alhamis na Jumaa na Jumatatu. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaletwa ili watu wafuturu ilikuwa inaletwa hais. Lakini pia katika supermarket za Madina zile bakala, ukienda mule unaikuta hais inauzwa kama kawaida. Taib, hii inaitwa hais. Lakini pia hii asawik ni hii ambayo tunaijua huku kwa maana ya uji, kwamba ni unga ambao umechanganywa na maji, imewekwa sukari. Hii inaitwa nini? Inaitwa uji na inaitwa asawik. Kwa hiyo imma iitwe asawiq kwa maana ya hii tunayoijua, ima iitwe hais kwa maana ya ngano iliyochanganywa na tende iliyochanganywa na asamni. Thumma Qarqara, kisha Qarqara, ay ghazwat Qarqaratul Qudri, vita ya Qarqaratul Qudri. Wa yadhhar anna atfa an-nazim ghazwat Qarqara, na inadhihiri kwamba kuunganisha an-Nazim Ibn Abi al-Izz al-Hanafi rahimahullah hii vita mbili, ghazwatu Sawiq na ghazwatu al-Qarqara, ala ghazwati Sawiq litaghayur bainahuma, kwa sababu ya tofauti kati ya hii vita mbili. Yani kwa maana ghazwatu Sawiq ni vita na ghazwatu Qarqara ni vita. Wayadullu alayhi sani' al-waqi'i, na hii inajulisha vile alivyofanya Sani' al-Waqi'i, alivyofanya al-Waqidi, alivyofanya Imam al-Waqidi wa Ibn Sa'd na Ibn Sa'd, haithu aqada faslan li ghazwati Sawiq, pale ambapo waliweka fasl, waweka faslu maalum ya ghazwatu Sawiq na faslu maalum wa faslan akhar li ghazwati Qarqaratu al-Khudri, na faslu nyingine ambayo inahusiana na Qarqarata al-Khudri. Wa arrakha li ghazwati Sawiq, na akaweka historia, yani kwa maana ambayo ni ya kipekee ambayo inaachana na ghazwatu Sawiq, bi annaha kanat fi Dhulhijja, kwamba ilikuwa katika mwezi wa Dhulhijja. Wa ghazwat Qarqarata al-Qudri fi Muharram, na ghazwat Qarqarata al-Qudri ilikuwa katika mwezi wa Muharram. Lakini dhahaba baadhi ahli al-ilmi, wamepita baadhi ya ahli al-ilmi ila annahuma ghazwatun wahida, ya kwamba hii ni vita moja. Qala Ibn Kathir rahimahullah, amesema al-Imam Ibn Kathir Allah mrehemu, ghazwatu Sawiq fi Dhulhijja minha, ghazwatu Sawiq ilikuwa katika mwezi wa Dhulhijja, Wa hiya ghazwa Qarqaratul Qudri, nayo ni ghazwa Qarqaratu al-Qudri, kwa maana Ibn Kathir rahimahullah akaelezea kwamba ni vita moja, na amefanya hivyo lianna nabii sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, lamma qamu limutaradati Abi Sufyan wa ashabihi, walipotoka kwa lengo la kumfukuza Abu Sufyan na wenzake, falam yajidhum, wakawa hawajawapata. Balagha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, masahaba Mtume na masahaba zake walifika Qarqarat al-Qudri, walienda mpaka Qarqarat al-Qudri, thumma nsarafu raji'a, kisha wakawa wameondoka hali ya kuwa ni wenye kurudi. Kwa hiyo hii ni vita moja wala sio vita mbili insha Allah. Wal ghazwu ay al-ghazawat, na vita fi thalithati al-mushtahira ay fi sanati thalitha min al-hijra, mushtahira wa kathira. Mwaka wa tatu vita ilikuwa ni mashuhuri na ilikuwa ni nyingi. Kama sayati al-isharatu ila dhalika inda an-nadhim, kama itakapokuja ishara juu ya hilo kwa an-Nadhim Ibn Abi al-Izz al-Hanafi rahimahullah ta'ala. Kisha anasema katika beti ya 58, fi Ghatfana wa Bani Sulaim wa Umm Kulthum ibnat al-Karim zawaja Uthmana biha wa khassa thumma tazawwaja an-nabiy Hafsa wa Zainaban thumma ghaza ila Uhud fi shahri Shawwal wa Hamran al-Asad. Anasema Ibn Abi al-Izz rahimahullah, fi Ghatfana, fi ghazwat Ghatfan, katika vita ya Ghatfan, wa Bani Sulaim, na vita ya Bani Sulaim, na vita ya Bani Sulaim. Hii ghazwat Ghatfan baadhi ya ahlul ilmi wameita ghazwat Dhi Amar, ghazwat Dhi Amar, na itakuja insha Allah inda sharih. Wa Bani Sulaim, na vita ya Bani Sulaim, wa Umm Kulthum ibnat al-Karim, na Umm Kulthum mtoto wa Mkarim Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zawaja Uthman, mtume akamwozesha Uthman Umm Kulthum, yani baada ya kufa Ruqayya mtume akamwozesha Umm Kulthum. Biha wa hassa, biha wa khassa, huyu Umm Kulthum mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amemuhusisha Uthman, yani khassa dhalika zawaj li Uthman, huku kuozesha mtume akakuhusisha na Uthman. Thumma tazawwaja an-nabiy Hafsa, kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akamuozesha, akamuoa Hafsa. Kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akamuozesha, akamuoa Hafsa. Wa Zainaban, pia Zainab, mtume akamuoa Hafsa na akamuoa Zainab. Thumma ghaza ila Uhud, kisha mtume akaenda kupigana vita ya Uhud fi shahri Shawwal, katika mwezi wa Shawwal, wa Hamra al-Asad, na mtume akapigana vita ya Hamra al-Asad ndani ya mwaka mmoja. Yani shekhe, ukisoma hii magazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kama una moyo ambao umesalimika na yani haujaharibika, ni salimu, wallahi wa billahi wa tallah, utajua namna masahaba walivyokuwa wanampenda mtume sallallahu alaihi wasallam, na utajua ikhlasi za masahaba kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu lau kama masahaba ingekuwa ni wanafiki, kwa nini wangojee? Tumeelewana hapo? Kwa sababu mwaka wa pili ulikuwa ni mwaka wa pili taban baada ya mtume kutoka Uhud, au mwaka wa kwanza, Madina palikuwa hapaeleweki eleweki, yani hapaeleweki eleweki, kwa sababu mtume anaingia Madina ndipo ambapo watu wa Madina wanataka wamfanye Abdullah ibn Ubay ibn Abi Salul, wanataka wamfanye mtawala.
Yani walikuwa na mtawala zaidi awe mtawala wao wa Madina. Sasa Mtume alipoingia Madina au ule Uislamu akaanza kuupata, yote yakaribika. Na ndio maana Abdullah ibn Ubay ibn Abi Salul alikuwa anamchukia sana Mtume sallam. Kwa nini? Kwa sababu amemharibia ufalme. Amemharibia ufalme kabisa. Tofauti na mwanae Abdullah. Yani Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwa na mwanae anaitwa Abdullah. Huyu Abdullah alikuwa ni Muslim. Alikuwa na imani kabisa. Na hata pale aliposema, ilipotokea wakasema kwamba la irja'na ila almadinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, miongoni mwa wale waliomba idhni, ya Rasulullah, tunakuomba idhni tuwaue wanafiki, alikuwa ni mwanae Abdullah ibn Abi Salul. Mtume akasema hapana, akawakataza alayhi salatu wasalam. Sasa hasa hii vita ya Badri, hii vita ya Uhud, kuna vita ya Badri al-Kubra na vita ya Uhud. Kwa kweli ni vita ambayo inadhihirisha namna masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walivyokuwa na ikhlas na huu Uislamu, masahaba wa Mtume namna walivyokuwa na mahaba ya dhati kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema asharih anasema fi Ghatfan, ay fi ghazwat Ghatfan, tusamma aidan ghazwat Dhi Amar, ghazwat Dhi Amar inaitwa ghazwat Dhi Amar lianna nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam dhahaba ila tilka almantiqa, alienda katika eneo hilo min jihati Najd, katika upande wa Najd. Wa yuqalu innaha qaryatun min mantiqati alma'rufa al'an, inasemekana ni katika kijiji ambacho kiko katika eneo linalojulikana kwa sasa, inaitwa naam, innaha qaribatun, liko katika eneo ambalo liko karibu min mantiqati alma'rufa, katika eneo ambalo ni maarufu alana kwa sasa, linaitwa An-Nukhail. Tab'ud min al-Madina, liko mbali na Madina, ila jihati sharq, kwa upande wa mashariki, ma yakrubu min 120 kilo mitra, ukaribu wa mita 20 takriban. Wadhālika fi sanati thalitha, na hii ilikuwa ni mwaka wa tatu min alhijra, tokea kuhama Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi awwaliha, mwanzo wake. Faqama hunaka safaran kullah, Mtume alikaa hapo mwezi wa safari wote. Thumma rajaa wa lam yalqa harban, kisha Mtume akarudi na wala hakukutana na vita yoyote ile, kwa maana hakumpata adui. Wasababu fi hadhihi alghazwa, sababu katika vita hii, khabarun ala anna jam'an kabiran, ni habari iliyosikika kwamba kuna kundi kubwa min Bani Tha'laba wa Muharib, kuna kundi kubwa kwenye kabila au ukoo wa Bani Tha'laba na Bani Muharib. Ijtama'u yuriduna al-igharata ala al-Madina, kwamba wao wamejikusanya wanataka waiteke na kuivamia Madina au kuvamia mipaka. Yuriduna al-igharata ala atraf al-Madina, walikuwa wanataka wateke mipakani mwa Madina, yani waende wakafanye fujo kule wakavamie. Wa min huna, hizi habari ziliposikika sasa, jamaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam jam'an kabiran min al-jaysh, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusanya kundi kubwa katika jeshi, lihimayati biladi al-islam wal muslimin, ili kuweza kuhami nchi ya Kiislamu na Waislamu. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya hivyo. Hii ndio ilikuwa sababu ya hii vita ya Dhi Amar. Wa Bani Sulaim, yani bidhalika ghazwat Bani Sulaim. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka mwaka huu wa tatu kupigana na Bani Sulaim. Wa hadhihi kanat akiba faraghihi alayhi salatu wassalam Na hii ilikuwa ni mwisho wa kumaliza kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam min ghazwat Badr, alipomaliza vita ya Badr. Falamma qadima almadina, Mtume alipofika Madina, lam yuqim biha illa 7 layadin, hakukaa Madina isipokuwa kwa muda siku 7. Hatta ghaza binafsihi yuridu Bani Sulaim, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akapigana kwa nafsi yake, akatoka akiwa anawataka Bani Sulaim. Fabalagha ma'an min miyaihim, akaenda mpaka akafika katika sehemu la maji yao, yani ile mito ambao walikuwa wanachota maji au visima vyao. Yuqalu lahu al-Qudr, faaqama alayhi 3 layali, akakaa hapo eneo la al-Qudr kwa muda wa siku 3. Thumma raja ila al-Madina, kisha akarudi Madina. Walam yalqa harban, na wala hakupata vita. Wakanat fi sanati thaniyati la thalitha, na hii ilikuwa ni mwaka wa pili na wala sio mwaka wa tatu. Wa Ummu Kulthum ibnatul Karim, wa Ummu Kulthum ibnatul Karim, na Ummu Kulthum binti wa Mkarim Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zawaja Uthman biha wa khassa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwozesha Uthman na akakuhusisha kumwozesha kwa Uthman. Ay zawaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Uthman ibn Affan ibnatahu Umm Kulthum, Mtume akamwozesha Uthman Umm Kulthum. Wakana mutazawijan ukhtaha, alikuwa amemuoa dada yake Ruqayya radhiyallahu anha, Ruqayya binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anha. Wa matat anhu, na akawa amefariki kama taqaddama, kama ilivyotangulia. Wa qaiba ghazwat Badr, akafariki karibu kidogo na vita ya Badr. Naam. Walidha kana yulaqabu bidhin nurain, alikuwa anaitwa Uthman Dhun-Nurain. Yani hiyo sababu ya Uthman kuitwa Dhun-Nurain ndo hilo, akawa anaitwa Dhun-Nurain kwa sababu amezioa nuru mbili za watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nuru mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye ni Ruqayya na Umm Kulthum. Wafaza radiyallahu anhu bihadhihi alkhasisa, Uthman akawa amefaulu akapata hii khususia. Yani hii ni khususia, ni jambo maalum tu kwa Uthman ibn Affan, allati lam yushariku fiha ahadu min alalamin, hakuna aliyemshirikiana na Uthman katika sifa hii katika ulimwengu wote. Hamna aliyeshirikiana na Uthman, Sheikh, hakuna hata mmoja. Idh lam yahsul anna ahadan tazawwaja bibnatayn nabiyyin, haikuwahi kutokea, haijahifadhiwa katika tarehe, katika historia kwamba kuna mtu aliwahi kuwaoa mabinti wawili wa nabii au mtume, haijawahi kupokelewa. Yani mtu mmoja akawa amewaoa mabinti wawili wa mtume mmoja, haijapokelewa hiyo. Wahidatan tilwa al-ukhra, mmoja kisha akafuatia mwingine, illa Uthman ibn Affan, isipokuwa Uthman ibn Affan ndiye ambaye amelipata hilo. Thumma tazawwaja an-nabiy Hafsa, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Hafsa binti Umar ibn Khattab. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir fi al-Fusul, katika Fusul, thumma tazawwaja Hafsa binti Muhammad, kisha akamuoa Hafsa binti, thumma tazawwaja Hafsa binti Umar ibn al-Khattab, kisha Mtume akamuoa Hafsa mtoto wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fi sanati, naam, fi sanati thalitha min al-hijra, mwaka wa tatu hijiria, Mtume akawa amemuoa Hafsa binti Umar radiyallahu anhu. Kuna kisa amekitaja Umar mwenyewe. Rawa al-Bukhari, amepokea Imam al-Bukhari an Abdullah ibn Umar, kutoka Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, yuhaddith anna Umar ibn al-Khattab hina taayyamat Hafsa bint Umar, anahadithia kwamba Umar ibn Khattab radiyallahu anhu Pale ambapo Hafsa alibakia bila mme, pale ambapo Hafsa alibakia bila mme, yani baada ya mume wake kuwa amefariki, ambaye min Khunais ibn Hudhafa As-Sahmi, tokea kwa Khunais ibn Hudhafa As-Sahmi, wa kana min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Huyo Khunais alikuwa ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatuwfiya bil Madina, akafariki Madina. Faqala Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab akasema, yani kwa maana mtu akawa na binti, yani hapa inataka atuonyeshe kwamba mtu anaweza akawa na binti, binti yake ima ameolewa au hajaolewa taban, akamuona kijana au mtu yoyote ambaye ni mwema, salafi, ambaye ni mwema, anairidhia dini yake na anaridhia tabia yake, akamwendea akamwambia njoo muoe binti yangu. Hili ni jambo ambalo ni jaiz. Sasa Umar radhiallahu anhu alilifanya, radhiallahu ta'ala anhu. Umar, faqala Umar ibn Khattab, akasema Umar ibn Khattab, ataitu Uthman ibn Affan, nikamwendea Uthman ibn Affan, faradtu alayhi Hafsa, nikawa nimemwambia kuhusiana na jambo la Hafsa. Faqala sa'anzuru fi amri, yani Umar akaenda kwa Hafsa, akaenda kwa Uthman akamwambia Uthman, muoe Hafsa, ashamaliza eda tayari. Uthman akasema ngoja kwanza nitazame jambo langu. Falabitu layaliya, nikawa yamepita masiku. Thumma laqiyani, kisha nikakutana naye Uthman. Faqala qad bada li alla atazawwaja yaumi, imenidhihirikia kwamba kwa sasa nisioe, kwa sasa nisioe. Qala Umar, Umar anasema falaqitu Aba Bakr as-Siddiq, mara nikakutana na Abu Bakr as-Siddiq, faqultu, nikamwambia in shi'ta zawajtuka Hafsa bint Umar, kama utataka nikuozeshe Hafsa bint Umar. Fasamata Abu Bakr, Abu Bakr akanyamaza. Falam yarji ilayya shay'an, hakunirejesha, hakunijibu kitu chochote, kakaa kimya tu. Bwana Abu Bakr nikuozeshe Hafsa, kimya. Huyo Umar akawa ameondoka. Wa kuntu ujid alayhi minni ala Uthman, niliingiza kitu, yani niliingiza katika nafsi yangu kwa Abu Bakari kuliko Uthman, kwa sababu Uthman yeye kanambia hebu ngoja kwanza niangalie kuhusiana jambo langu, naoa au sioe. Naona akajishauri akaona kwamba hapana, kwa sasa bora nisioe. Lakini huyu hajamwambia naam au hapana, hana neno lolote alilosema, amekaa kimya tu, amekaa kimya huyo. Umar akaondoka zake. Tayib, falabithtu layaliya, nikakaa masiku. Thumma khatabaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fa ankahtuha iyah, mara akawa amemtumbia Mtume sallallahu alaihi wasallama, mimi nikawa nimemwozesha. Falaqiyani Abu Bakr, mara katika tembea tembea nikakutana na Abu Bakr. Faqal, nikasema la'allaka, faqala, akanambia Abu Bakr, faqala, akanambia Abu Bakr, la'allaka wajadta alayya hina aradta alayya Hafsa falam arji ilayka shay'an, huenda ulikuta katika nafsi yako kwangu mimi kitu chochote pale uliponambia nimuoe Hafsa nikawa sijakujibu. Qala Umar, Umar akasema qultu na'am, nikasema ndiyo. Qala Abu Bakr, Abu Bakr akasema fa innahu lam yamna'ni, hakika haijanuzuia mimi kukujibu, an arji'a ilayka, kukujibu, fima aradta alayya, kwa yale ulionambia, illa anni, isipokuwa ni kwamba mimi kuntu alimtu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kad dhakaraha, nilijua kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja. Kwa hiyo pale ningekwambia kwamba simtaki, naona ni kama vile nataka kudhihirisha yale ambayo Mtume kayasema.
Na hapo Al-Hafidh Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah amestadili na hii kisa, akasema ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au ikiwa masahaba au mtu amejua kama Mtume anamtaka mwanamke fulani, anataka kumuoa, taban haifai kwenda kumchumbia huyo mwanamke. Yaani ukamsikia Mtume anamtaja mwanamke fulani kwamba yule binti ni mzuri yule, naona nahisi kama nitaenda kumuoa. Sasa wewe usije ukahangaika, usije ukaihangaisha nafsi yako, huyo ni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Abu Bakari akawa hilo hajamjibu. Falam akun liufshi sirra Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi sija kujibu ili nisije nikaitangaza nikaidhihirisha siri ya Mtume sallama. Kwa maana Abu Bakar alikuwa anajua kwamba Mtume anataka kumuoa Hafsa. Walau tarakaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabiltuha, leo kama Mtume angemwacha akawa hajamuoa, basi mimi ningefanyaje? Ningemuoa. Na huyu Hafsa kwa nasi ya kipekee ni katika wanawake wa peponi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha Hafsa. Hadithi katika ima katika Sahih Bukhari au Sahih Muslim. Mtume alimwacha Hafsa, akamwacha talaka moja. Alipomwacha akaja Jibril. Akaja Jibril Sheikh, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ya'muruka an turaji'aha au an turaji'aha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisha umrudie Hafsa, fa innaha imra'atun salihah, yeye ni mwanamke mwema, fahiya qawamatun fil layl sawwamatun fil nahar, yeye anasimama usiku anaswali na yeye mchana anakuwa ni mwingi wa kufunga. Amesema kwamba qawama na sawama, yani ni mwingi wa kusimama usiku kuswali na ni mwingi wa kufunga mchana. Huyu ni Hafsa Sheikh binti Umar radhiyallahu ta'ala anha. Katika ubora hatumlinganishi na Aisha, lakini katika ubora maulama wanamhesabu kama ni watatu katika ubora. Yani wakisema kwamba ile khilafu kati ya Khadija na Aisha nani bora, wengine wamemtanguliza Khadija na wengine wamemtanguliza Aisha, lakini watatu ni Hafsa binti Umar radhiyallahu ta'ala anha. Tayib. Kwa hiyo Uthman alipata hizi fadhila. Hizi ni fadhila ambazo alizipata, lakini haimaanishi kwamba hii fadhila aliyoipata nani Uthman ya kuwaoa mamitu wawili kwamba labda yeye ni bora kuliko masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abadan. Yeye Uthman ni bora, lakini sio bora kuliko Umar na wala sio bora kuliko Abu Bakr. Abu Bakr yeye ana fadhila ambazo ni amma. Kuna kanuni inasema hivi, ile kanuni ya fadhila, yani kwamba huyu ni bora na huyu ni bora, yani wakataja kwamba fadhila za Ali, fadhila za Hussein, Hassan, Muadh bin Jabal, au fadhailu sahaba radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Kuna kanuni ya fadhila. Kanuni inasema hivi: thubutu al-fadl lil-khas la yunafi thubut al-fadli, thubutu al-fadli al-khas la yunafi thubut al-fadli al-am. Kuthibiti fadla ambazo ni maalum kwa ajili ya mtu fulani haipingani kuthibiti fadla ambazo zimemthibitikia mtu kwamba anawazidi watu wote. Yani kuwa masahaba wote wana fadhila, lakini hakuna sahaba ambaye ana fadhila zinazidi fadhila za Siddiqul Umma Abu Bakar. Hayupo hata mmoja, hayupo Sheikh. Abu Bakar alikuwa na fadhila nyingi mno na masahaba wote walikuwa wanajua. Wa Zainaban, ay watazawaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Zainaba, mtume akawa amemuoa Zainab baada Hafsa, Zainab binti Khuzaima al-Hilaliya. Qala Ibn Ishaq, amesema Ibn Ishaq, thumma tazawwaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da Hafsa Zainaba, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoa, akamuoa baada ya Hafsa Zainab ibnat Khuzaima al-Hilaliya Ummul Masakin, alikuwa anaitwa laqab ya Ummul Masakin. Wa kanat qablahu inda al-Husayn ibn al-Harith, na kabla yake alikuwa chini ya Husayn al-Husayn ibn al-Harith, au inda akhihi At-Tufail ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib ibn Abd Manaf. Matat bil Madina, alifariki Madina. Awwalu nisaihi mautan, ndio mwanamke wa kwanza wa Mtume sallallahu kufariki akiwa Madina. Yani mwanamke wa kwanza kufariki Mtume, yani kufariki, yani mke wa Mtume wa kwanza kufariki Mtume akiwa Madina ni huyu Ummu al-Masakin. Ama tukisema mke wa kwanza ala al-itlaq kufariki Mtume akiwa Makka alikuwa ni nani? Khadija bint Khuwailid. Walam yusib Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minha waladan, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupata mtoto kwa mke huyu. Thumma ghaza ila Uhud fi shahri Shawwal, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amepigana vita ya Uhud katika mwezi huu wa Shawwal, katika mwezi wa Shawwal min sanati athalitha min alhijra, katika mwaka wa tatu Hijria, mwaka wa tatu Hijria. Naam. Thumma ghaza ila Uhud fi shahri Shawwal, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapigana vita ya Uhud katika mwezi wa Shawwal min sanati thalithati min alhijra, mwaka wa tatu Hijria. Wa hiya alwaqa'atu al'azima, nayo ilikuwa ni vita kubwa. Wa hiya alghazwatu al'azima, nayo ilikuwa ni vita kubwa. Allati imtahana Allahu azza wa jalla fiha ibadahu almu'minin, vita ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa mtihani waja wake waumini. Wakhtabarahum, na akawa Allah subhanahu wa ta'ala amewapa majaribio. Wamajaza biha baina almu'minina walmunafiqin, na Allah subhanahu wa ta'ala akawa mpambanua kwa hao waumini na wanafiki. Alladhina dhaharu ba'da ma'arakat Badr, ambao walidhihiri baada ya vita ya Badr. Fajaat ma'arakatu Uhud, ikaja vita ya Uhud. Litumayyiza as-safa, ili vita ya Uhud iweze kusafisha na kuleta ile tamayuz, kupambanua safu, ijulikane safu ya waumini na safu ya wanafiki. Wastashhada fiha min almuslimin au wastushhida fiha min almuslimin, na walipata shahada wakafa katika vita hiyo miongoni mwa Waislamu nahwa 70, takriban watu 70. Wa minhum sayyidu shuhada Hamza ibn Abd al-Muttalib, na miongoni mwa hao ni sayyidu shuhada Hamza ibn Abd al-Muttalib. Wa fiha juriha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi wajhihi, na katika vita hiyo pia alijeruhiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uso wake. Wa kusrat rabaiyatuhu, na wakapasuliwa yakang'olewa meno yake, alyumna wasufla, upande wa kulia na chini, bihajarin, kwa jiwe. Wa hamashati albayda, na ikawa sasa, au wahumishati albayda, ikawa ile nani kofia ya chuma ikawa imepasuliwa. Albayda ni ile kofia ya chuma, ala ra'sihi, kwa katika kichwa chake, alayhi salatu wassalam wa barakatuhu alayhi. Wa kana mimma nazala, na ilikuwa miongoni mwa yale yaliyoteremka katika vita ya Uhud, min alquran, katika Quran, fi yawmi Uhud, katika siku ya Uhud, 60 aya min Ali Imran, ni aya 60 katika surati Ali Imran. Awaluha, mwanzo wake, wa idh ghadawta min ahlik, Kumbuka ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulipotoka kwa wake zako, tubawi almu'minina maq'ida lilqital, unawaandaa waumini maandalizi kwa lengo ya vita, mkao wa vita. Wa min hikmatillah, na katika hikma za Allah subhanahu wa ta'ala, wa sunnatihi, na sunna yake na mwenendo wake, fi rusulihi, kwa mitume wake, wa atba'ihim, na wafuasi wa mitume, ayudalau maratan wa yudala alaihim ukhra, kwamba wao Allah huwa anawapa nusra, wanapigana wanapata nusra, wanawatweza maadui zao, lakini mara nyingine utakuta na wao wanapigwa kama ilivyotokea katika vita ya Uhud. Hii ndivyo inavyokuwa, na Allah anakuwa na hikma yake ili kuweza kuzimalizisha safu na hikma nyingine ambazo Allah tabarak wa taala yeye mwenyewe anazijua kinyume cha wengine. Lakin takunu lahum alaqiba, lakini vyovyote vile itakapotokea, itokee kwamba hii vita mmepigana mmeshinda na nyingine mmepigana mmeshindwa, vyovyote vile itakavyokuwa, mwisho mwema ni wafasi wa mitume, au mwisho mwema ni wa mitume na manabii na wafasi wao. Fa innahum law intasaru daiman, kwani lau wao wangekuwa wanapata ushindi mara kwa mara, dakhala ma'ahum almu'minuna wa ghayruhum, basi wataingia waumini na wengine ambao si waumini. Lakini ikiwa kuna siku mnashindwa, mkitaka kwenda vitani, wale wanafiki wanarudi nyuma, kama atakapokuja kuona huko kwenye vita ya Tabuk, wale walibakia na wakaomba udhuru, au kwenye hii vita ya Uhud, mtume anaenda, walipofika njiani wakarudi na wakawashawishi wengine warudi. Walam yatamayyazu sadiq min ghairihi, lau kama au min naam, lau kama ingekuwa kwamba wafuasi wa mitume au na mitume wao wenyewe ni kushinda tu, hatutoweza kupambanua kati ya wafuasi wa mitume na wale ambao ni wanafiki. Walau intasara alaihim daiman lam yahsul almaqsud min alba'thati warisala. Faida ya pili, lau kama ingekuwa Waislamu wanapata ushindi na mitume wanapata ushindi mara kwa mara, basi yale maksudio ya kutumwa na ile risala ambayo imetumwa kwa umma isingeweza, maksudio yasingepatikana. Faqtadat hikmatullahi an jamaa lahum baina al-amrayn, hikma ya Allah ikapita sasa, Allah akawakusanyia mitume na wafuasi wao kati ya mambo mawili, liyatamayyaza man yatba'uhum, ili waweze kumaizika wale wanaowafuata, wayuti'uhum, na wanaowatii, lilhaqi, katika haki, wama ja'u bihi, na yale waliokuja nayo, mimman yattabi'uhum ala adh-dhuhuri walghalabati khassa, kwa wale ambao wanawafuata katika ushindi, walghalaba, na nguvu yeye peke yake. Wa hadha ma jara bihi Uhud, wa hadha ma jara bihi fi Uhud, na haya ndiyo yaliyotokea katika vita ya Uhud. Wa kanat al-aqibatu lilmu'minin, na akiba ilikuwa mwisho mwema ni waumini, pamoja na kwamba waumini yalitokea kwamba wakauawa wengi, lakini bado mwisho mwema ni waumini, kwa sababu yule anayekufa anaingia peponi na yule aliyebakia anabaki hali ya kuwa ni aziz, anabaki akiwa ni mtukufu na anabaki akiwa sio mnyonge. Imma an-nasr wa imma madha ash-shahada, imma watu wapate nusra, ushindi, na imma wapate shahada. Vyote viwili hivyo vinakuwa vinapendeza kwa mu'min. Wa Hamra al-Asad, na vita ya Hamra al-Asad. Wa hadhihi kanat ba'da ghazwati Uhud mubasharatan, na hii vita ilikuwa ni baada ya vita ya Uhud, hapo kwa hapo. Walmuslimin fi musabihim wa fi jirahihim, na Waislamu wakiwa katika misiba yao, bado wakiwa katika majeraha yao hayajakauka, hawajapona. Haithu nadaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila an-nuhudhi fi talab al-adui irhaban lahum, Mtume sasa akawataka wasimame kumtafuta adui kwa lengo la kumtisha. Wa amara alla yajraha ma'ahum, alla yakhruja ma'ahum, Mtume akaamrisha kwamba asitoke naye illa man hadara Uhuda, Isipokuwa yule ambaye amehudhuria vita ya Uhud. Falam yakhruj, hakutoka illa man shahida Uhudan, isipokuwa yule ambaye alishuhudia vita ya Uhud. Sawaan siwa Jabir ibn Abdullah, isipokuwa Jabir ibn Abdullah. Fa inna abahu kana kad istakhlafahu, hakika baba yake alikuwa amemwacha ala ahdihi, awalinde ahadi zake, wa banatihi fil Madina, na mabinti zake Madina. Yani Jabir ibn Abdullah, yani baba yake Abdullah, walipoenda katika vita ya Uhud akamwambia Jabir, bakia uwalinde hawa dada zako. Naam, uwalinde dada zako. Faqutila abuhu, baba yake akafa yaum Uhud, siku ya Uhud. Fasta'adhana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, au fasta'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yeye Jabir akamwomba Mtume sallallahu alayhi wasallam fil khuruj, kwamba atoke na wale ambao walitoka katika vita ya Uhud, ila Hamra al-Asad, kuelekea Hamra al-Asad. Faathina lahu, Mtume akawa amemruhusu. Fanahadha almuslimun, wakasimama Waislamu kama amarahum Rasulullah, kama alivyoamrisha Mtume wa Allah. Wa hum muthqiluna biljirah, hali ya kuwa wao wakisikia maumivu kutokana na majeraha. Hatta balaghu Hamra al-Asad, mpaka wakawa wamefika katika sehemu ya Hamra al-Asad. Wa hiya makanun yab'udu 'an al-Madina, nayo ni sehemu ambayo ina umbali kutokea Madina nahwa 20 kilomita, kama kilomita 20 min nahiyati aljanub, kwa upande wa kaskazini mwa Madina. Wa fi dhalik, na katika hilo, nazala qaulullahi ta'ala, imeteremka kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, alladhina istajabu lillahi war rasul, na wale ambao wamemuitikia Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ba'di ma asabahumul qarh, baadhi ya kuwa yamewapata majeraha mbalimbali katika vita ya Badri, katika vita ya Uhud. Lilladhina ahsanu minhum, wale ambao wamefanya vizuri wakafanya matendo mema katika wao, wao ambao wamefanya vizuri. Lilladhina ahsanu minhum, wao ambao wamefanya vizuri, wattaqau, na wakawa wacha Mungu, ajrun adhim, watapata ujira mkubwa. Hao ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hapo baada ya vita ya Uhud, yani baada ya kuwa hapa Sheikh ameelezea kwa ikhtisari ya hali ya juu, ameelezea kwa ikhtisari ya hali ya juu kabisa, ya hali ya juu kabisa. Naona kuna wale wanafiki na baadhi ya watu walioshawishiwa na wanafiki wakarudi. Jeshi lilikuwa na watu 1000, robo nzima ya jeshi karudi, wakabaki takriban 750. Na wakati jeshi la makafiri lilikuwa na watu 3000, 750 inagombana na watu 3000. Tumefahamiana hapo. Wanajihami. Ile vita ya Uhud inaitwa jihadu difai, sio jihadu at-talabi, ni jihadi ya kujitetea. Ni kama vile jambazi amekuja ndani kwako, unaona, inabidi ujitetee Sheikh. Uwe na nondo, iko ufunguni mwa kitanda pale, unamtegeshia pale, akija unampiga moja, unaona, unampiga moja ya kichwa, usihurumie. Ukimhurumia anakupiga wewe, piga moja ya kichwa, naona unajitetea, na ukifa unakufa ukiwa ni shahidi. Man mata duna irdhihi fa huwa shahid, mwenye kufa akiwa anaitetea nafsi yake, huyo anakufa akiwa ni shahidi. Kwa hiyo na wao Waislamu walikuwa wanajitetea, kwa hiyo wakapambana pale. Kipindi hicho Khalid ibn Walid alikuwa bado hajasilimu, Ikrimatu ibn Abi Jahl alikuwa bado hajasilimu. Ikrima amesilimu mwaka wa 8 na Khalid ibn Walid amesilimu mwaka wa 7, na vita yetu hii ni mwaka wa 3. Sasa Mtume alikuwa amepanga kikosi, amekiweka juu pale katika Jabalun Nur, ambaye baadaye iliitwa Jabalun Rumat. Kuna kamlima ambao huu mlima kilo kienda Madina unakuta unafifia, kwa sababu watu ni washirikina, wanachukua nini? Wanachukua udongo kabisa, watu wanachukua udongo, mawe. Sheikh Hassan anajua Sheikh, wanachukua hata Baqi. Mimi siku moja nimemwona bwana mmoja amebeba mchanga pale Baqi pale, aliubeba pale, alitegeshia pale, akaubeba. Naona wale hayatul amri maarufa hawakumuona, akaubeba. Tumefahamiana hapo. Sasa ni shida sana, wallahi ni shida. Mtu anaenda kwenye viwanja vya khairi, badala atubie dhambi zake, ndiye anaenda kujizidishia nani, anaenda kujizidishia Dhambi na kujiongezea. Ule mlima unapungua mara kwa mara. Naona ule mlima unapungua mara kwa mara. Kwa hiyo wale wakati wako katika mlima, Mtume akamwambia vyovyote vile atakavyokuwa msitoki. Hata mkiona tunapigwa msitoki. Mkiona tumeshinda msitoki. Akawapa, akaweka watu 50 pale, akamweka mtu mmoja ni amiri wao. Wao walipoona washirikina washapigwa, Waislamu wanaokota ngawira na washirikina wanakimbia, wakashuka, wakamkhalifu, wakakhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule kiongozi wao akawakumbusha, jamani, Mtume amesema tushuke. Wale wakashuka. Naona hapo waliposhuka wakaenda kuokota ngawira na wenzao. Lakini haina maana kama walikuwa wanaokota ili wafiche, hapana, wasio ngawira zinagawiwa. Naona hapo kuna Suratul Anfal ishaelezea, naona ishaelezea namna ya ugawaji. Yani haina maana kwamba labda masahaba wakati wanaokota kwamba wale walikuwa wanaokota kwamba kila mmoja anachookota ndio cha kwake, hapana. Yani mtu akawadhania masahaba kwamba wao walishuka kwa sababu ya dunia, hapana, wao hawakushuka kwa sababu ya dunia. Yani wao walishuka, waliona vita tena basi imekwisha, kwa sababu makafiri wanakimbia. Kwa hiyo kazi inayofuatia nini kama wanakimbia? Ni kuokota. Tunaokota ili tupate, ndio. Sasa kumbe Ikrima ibn Khalid, Ikrima ibn Abi Jahl na Khalid ibn Walid wale ni mashujaa katika vita. Wakaona ile nafasi imeachwa wazi, ndio wao wakaenda sasa na mafarasi yao wakapanda, wakawaua wale watu 10 waliokuwepo pale, wakawaua shekhe. Baada ya kuwaua, ile kazi ile sasa ambayo ilikuwa inafanywa na wale watu 50, ndio wale wakawa wamepata njia, wale washirikina wakapanda pale. Ile mishale sasa ikawa inawarukia Waislamu, si kawaida. Mishale mikuki inawarukia mpaka ikafika kipindi sasa wale washirikina wakajua mtume, yani baada ya kuwa wanarusha nani, Waislamu wengine wakakimbia shekhe. Hali ikawa ni ngumu upande wa Waislamu. Ikabidi Waislamu sasa wadhibiti lile eneo ambalo kuna Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wale ambao walikuwa pembeni pembeni wanapigana, akina Abu Dujana, akina nani wanapigana, ikasikika habari kwamba inawezekana Mtume amefariki. Waislamu sasa ikawa nyoyo zinafanyaje? Zinarudi nyuma, mpaka wengine wakawa wanarudi wasema, sasa kama Mtume amefariki Uislamu kuisha. Wengine wakisema hakuna, Uislamu hujaisha, upo, tupigane, tuendelee kupigana. Wakawa wanapigana, hawa wanakufa, wanapigana hawa na inaendelea mapigano. Baadaye ile kuwapa nguvu, sahaba mmoja akamuona Mtume akasema, Mtume nimemuona yuko hai yule pale. Wale washirikina wakamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipokuwa. Kazi gani ambayo ilifanyika hapo shekhe? Hapo ndipo utapoona masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shekhe, ile migongo ile, yani na maana Mtume yuko chini, wao masahaba wamefunika hivi hivi shekhe. Yani na maana ile ule mshale unakuja unaangukia kwenye mgongo, wewe unaanguka chini unakufa. Masahaba wapo wanakufa, wakafa watu wengi, wamezuia mpaka ile mishale ambayo ilipenya ndiye ambayo ikaja kumgonga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yale ile jiwe ambalo lilirushwa likampiga likamvunja, likavunja ile kofia yake ya chuma, lakini pia likawa umerushwa mshale au mkuki ukavunja meno yake alayhi salatu wasalam. Lakini wewe angalia ile eneo moja ile, kwa nini wanaweka migongo yao? Kwa nini? Yani kama wao ni wanafiki, bado unafiki wanao katika moyo. Kama wao walikuwa wanajificha, wanaabudu masanamu kwa kujificha. Tumeelewana hapo yafuata. Kwa nini wasimwache mtume akadidimia hapo? Si ndio fursa yenyewe? Sasa kuna baadhi ya mambo mtu anaweza akayasema kuona ni mambo ya kijinga kabisa, ambao hata mtoto mdogo wa chekechea ambaye hata hajawahi kuzungumza, hajaanza kuzungumza, hawezi akayakubali mambo kama hayo. Kwa hiyo ikawa hali ni hiyo mpaka vita ikawa imeisha. Vita ikawa imeisha, wale washirikina wakaondoka. Walivyoondoka sasa, mtume akabakia pale nadhani kama siku mbili au siku tatu pale katika uwanja wa vita. Basi almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya ahlu ilmi na hili amelitaja Sheikh al-Allama al-Mubarakfuri katika Ar-Rahiq al-Maktum, yeye amesema kwamba Waislamu walishinda vita kwa sababu mshindi ndio huwa anabakia kwenye uwanja wa vita. Hiyo ndio kanuni waliokuwa nayo. Ama yule aliyeshindwa huwa anawahi kukimbia. Waislamu walibakia pale, wale wakaondoka.
Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, wale hawana mateka. Na ndio maana walivyoenda wakafika mbele wakasema, hivi jamani tunaenda wapi? Tunaenda nyumbani, tunaenda Makka. Taib, tuna mateka? Wakaanza kujiuliza, Abubakar yuko wapi? Tumemwacha pale. Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume tumemwacha pale. Umar tumemwacha pale. Uthman ibn Affan yuko pale. Ali ameuawa yuko pale pale. Hakuna mtu yeyote ambaye tumemshika mateka. Sasa tunafanyaje? Ikabidi wakae pale washauriane kwamba sisi turudi tukapigane tena. Ndipo ambapo mtume akapata taarifa kupitia Jibrail kwamba hawa watu bado, mtume na Jibrail anamwambia mtume kwamba sisi malaika bado hatujaweka silaha chini, silaha bado hatujaweka chini, nendeni. Kwa hiyo ikabidi mtume amwambie wale wote ambao wameshiriki na mtume, wale ambao wana majeraha yao ndio waendelee katika vita ya Hamra al-Asad. Kwa hiyo ndio wakamfuata. Walipofika Hamra al-Asad, wale washirikina washasonga mbele akina Abu Sufyan. Akina Abu Sufyan ukawaingia uoga, wakawa na ishara kwamba inawezekana kama mtume anakuja. Na mtume sallallahu alaihi wasallam akipanga safari akiwaelekea watu, ile hofu inawaingia, wakawa na hofu, wakajua kama huyu inawezekana ni Muhammad anatufuatilia. Ikabidi kukawa kuna watu fulani hivi walikuwa wanatoka Makka wanaelekea Sham, msafara wa biashara, wakakutana nao wakauambia ule msafara kwamba tumesikia tuna taarifa kama vile Muhammad anatufuatilia. Kwa hiyo mkifika kwa Muhammad mwambieni kwamba sisi tunakuja na jeshi kubwa. Kwa hiyo ule msafara ukaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukafika pale, Mtume akasema vipi? Wakasema kumbe kuna Makuraishi. Ehe, wanasemaje? Anasema wao wako wanajiandaa kuja huko. Hapo ndipo ambapo yani ile taarifa ilikuja kwamba wale wamekusanyana wale masahaba, zadatuhum imana. Hiyo taarifa ikawazidishia imani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina qala lahum nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Kalimatu isti'ana. Walipoambiwa wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakeel, imani kaongezeka masahaba, wakasema hapa tutapigana. Kwa hiyo mpaka mwisho wale wakawa wamerudi Makka, wakarudi Makka hawana cha mateka wala hawana cha nini wala hawana ngawira. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye akawa amerudi, na hiyo ikawa imeitwa, hii ikawa imeitwa vita ya Badr, na hii ikawa imeitwa vita ya Hamraa al-Asad. Naona kwa sababu ya eneo, na baadhi ya ahlul ilmi wamesema kwa sababu wao waliondoka hali ya kuwa wana damu zao, ndio maana ikawa imeitwa hivyo, lakini asahihi kwamba ilikuwa ni lile eneo la Hamraa al-Asad. Hii sehemu ina faida nyingi mno, leo kama si wakati, lakini vita ya Uhud ni vita ambayo inahitaji Muislamu aiangalie, naona aitadabbar katika upande wa dini yake, kutamasaki na sunna. Yani angalia wale walivyoacha ile amri ya Mtume yaliyotokea. Naona haifai kudharau amri ya Mtume, sunna ya Mtume. Sunna ya Mtume huwa si ndogo, na sunna ya Mtume sio ile ambao unawakuta watu wanakula chakula wakasema kwamba karibu tule, ukasema nimeshiba au sijisikii kula, wakasema kwamba kula au hata sunna. Hiyo sio maana yake. Sunna ya Mtume ni kubwa, Sheikh. Sunna ya Mtume ni mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. Hiyo ndio sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukiona sunna yoyote ukaambiwa kwamba hii ni sunna ya Mtume, usiulize kwamba ni wajibu kuifanya au sio wajibu, wewe ifuate tu. Ifate kwa vile unavyoweza, ifate. Jambo lolote ukiambiwa hii ni sunna ya Mtume, usiweke neno lako la kuipinga au usianze kuleta kona kona. Wewe ifuate hiyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kuuliza kama ni sunna ya lazima, kwa sababu sunna inaweza kuwa ya lazima. Kwa mfano tukisema kama ndevu ni sunna, yani sio sunna kwamba ukinyoa hupati dhambi. Ukinyoa ndevu unapata dhambi. Ukinyoa ndevu unapata dhambi. Hii inaitwa sunnatun wajiba. Na sunna inaweza kawa ile ambayo ukiifanya unapata thawabu, na ukiiacha Upati dhambi. Ukiacha upati dhambi. Naona inaweza ikawa hivyo. Kwa hiyo wewe mtu akikwambia kwamba hii ni sunna, kama unaweza kuifanya ifanye. Kwa mfano sunna ambayo ukiifanya upati dhambi, usipoifanya upati dhambi, ni kama kusali rakaa mbili kabla ya salatu dhuhuri au rakaa nne kabla ya salatu dhuhuri, rakaa mbili baada yake, au kusali sunna. Ukiacha haina shida, upate nani dhambi, lakini ukiswali unapata thawabu na inakuwa ni sababu ya kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni sababu ya kuingia peponi. Lakini zile sunna ambazo ni za wajiba, zile lazima kila mmoja azifanye. Kama mtu kunyoa ndevu haifai, ni sunna ya Mtume lakini ya wajibu. Mtu kuwa na nguo ndefu, kuvaa kanzu ndefu au suruali ndefu au kikoi kirefu akakifunga kikarefuka kikaa kinaburuza, haifai. Nguo ya Muislamu inatakiwa iishie kwenye kongo mbili, iishie kwenye kongo mbili. Siku moja Umar akamuona kijana mmoja alikuwa anaburuza nguo yake, akamwambia wewe kijana njoo. Wakati anaumwa Umar amelala kwenye kitanda cha yale maradhi aliyofia. Akamuona kijana mmoja alikuja kumwangalia Umar, ya Amir almu'minin tahurun insha Allah. Kijana alipomaliza pale anaondoka, Umar akamuona nguo yake ilikuwa ni ndefu inapita kwenye kongo mbili za mguuni. Umar akamwambia wewe kijana, refusha nguo yako, hakika hilo litakufanya uwe ni mcha Mungu, ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na itakuwa ni sababu ya kuweza kufaulu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii kisa ya Uhud, lau kama mtu akitafakar katika upande wa tabia, upande wa dini, kushikamana na dini ya Allah tabaraka wa taala na sunna za Bwana Mtume sallam, kujua ubora wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi atapata faida kubwa. Na akiangalia zile ayati ambazo zimetajwa katika vita ya Uhud katika sura Ali Imran, basi atakuta namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewataja kwa wema masahaba na namna vita ambavyo ilikuwa sio jambo dogo, ilikuwa sio jambo la kawaida, ilikuwa ni jambo ambalo ni kubwa mno, ilikuwa ni jambo adhimu, kwa sababu nia ya makafiri ilikuwa ni kuhakikisha wanawaua watu wa Madina na kuumaliza Uislamu. Ilikuwa ni swala hilo. Kwa hiyo jambo lilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo naktafi bihadha alqadar, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdillahi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.